Yes, shalom, ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite mtumishi Haward Mayemba, ambaye amekuwa akikuletea injili za mabadiliko katika nyakati hizi za mwisho. Na niko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya morning therapy, morning meditation na morning prayer. Basi watu wa Mungu, twende pamoja tukaombe maombi haya ya ushindi katika siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakusifu, tunakuinua, tunakuabudu Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye fadhili, Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wetu mwenye uweza. Ni wewe tu Bwana tunayekutumaini na kukutegemea, maana hatuna jina jingine tuliopewa wanadamu kwa ajili ya kuokolewa kwalo isipokuwa jina lako Yesu Kristo. Wewe Mungu unaweza kufanya mambo makubwa kuliko tuombavyo. Wewe Mungu unaweza kutenda mambo makubwa kuliko tufikirivyo. Wewe Mungu ni Mungu, akili zako hazichunguziki, mawazo yako hayachunguziki. Neno lako Bwana ni amina, neno lako Bwana ni ushindi, neno lako Bwana ni maarifa. Nawe Bwana umesema njia ya msalaba kwa wanaokuamini wewe Bwana Yesu ni uzima wa milele, lakini kwa wasiokuamini ni upuuzi. Yesu Kristo, naja mbele zako asubuhi hii ya leo, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu. Ni wewe tu Bwana tunayekukimbilia, ni wewe tu Bwana tunayekutegemea, ni wewe tu Bwana uliye msaada wetu wa karibu, ni wewe tu Bwana mwaminifu wa haki, ni wewe tu Bwana mwenye nguvu sana, ni wewe tu Bwana mwenye utukufu, ni wewe tu Bwana mwenye uzima. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi hii njema, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye ushindi, asubuhi yenye mamlaka, asubuhi yenye uzima. Yesu Kristo, tunakutegemea, tunakutumainia. Ni wewe tu Bwana unayeketi mahali palipoinuka juu, ni wewe tu Bwana unayeketi mahali penye uzima, ni wewe tu Bwana uliye msaada wetu wa karibu. Nami Bwana niko mbele zako wakati na muda kama huu, nikiomba rehema zako Bwana. Kwa neema yako Yesu Kristo tusaidie, tutie nguvu watoto wako, maana tunakutegemea wewe. Tunaileta taifa letu la Tanzania mikononi mwako, tunaleta wazazi, wanafunzi katika vyuo vyote mikononi mwako, shughuli za vipato Bwana tunaviweka mikononi mwako. Yesu Kristo, simama tutetee, maana ni wewe tu Bwana tunayekutegemea. Tunaleta taifa letu la Tanzania mikononi mwako, tukisii damu yako Yesu Kristo ya uzima, damu yako Yesu Kristo ya uponyaji, damu yako Yesu Kristo yenye mamlaka, damu yako Yesu Kristo yenye kuleta upatanisho, ikanene mema kwa mama huyu, ikanene mema kwa baba huyu, katika jina la Yesu. Na leo Bwana Yesu, tunapokwenda katika Amka Neno la Uzima, Mungu tusaidie, tutie nguvu, tutakase kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza pamoja nasi mfalme amani, na umalize pamoja nasi. Tunasimama kinyume na kila nguvu za giza, kila mipango ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaangusha kila ngome na mawazo potofu kwa damu yako Yesu. Twajitakasa mbele zako Roho Mtakatifu, tusaidie, tutie nguvu, tuongoze, tukirimie neema yako e Bwana, ili tuendelee kukutegemea wewe. Maana neno lako linasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima. Milima Bwana ni masomo, milima Bwana ni kazi, milima Bwana ni mgumu wa maisha, milima Bwana ni changamoto mbalimbali. Lakini msaada wangu utatoka wapi? Hivi leo nakiri msaada wangu utatoka kwako e Bwana Mungu na uzima wangu. Pendwa mtazamaji, pendwa msikilizaji ambaye bado hujamkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, shirikiana pamoja nami katika sala hii. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unitakase, naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, nimekupenda na ninaenda kuishi sawasawa na mapenzi yako. Nisaidie Bwana, Roho wako Mtakatifu anifunike kwa damu yako Yesu Kristo ya thamani na damu yako Yesu Kristo ya uzima, nikiomba na kuamini, amen. Basi wapendwa wasikilizaji wangu, kama kawaida ni Amka na Neno la Mungu, na leo ni siku nyingine tena ambayo tutakwenda kutafakari kifupi tu neno fulani ambalo yamkini limekuwa ni neno la kawaida, lakini leo nataka tutafakari kwa namna ya kipekee zaidi. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeyote aaminie anao uzima wa milele, na yeye asiyeamini amekwisha hukumiwa. Watu wa Mungu, moja ya changamoto kubwa sana katika kizazi cha leo ni kuamini. Kuamini ni jambo moja, na kutembea katika maisha ya kuamini ni jambo jingine. Sisi Wakristo tumeamini au tumeaminishwa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu Kristo ni Mwokozi, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Ndiyo maana sasa tunaitwa waamini, maana yake tuliokwisha amini. Na kama tumekwisha amini, tumewekwa uhuru. Sisi tupo katika kundi la waamini, watu wa Mungu. Neno la Mungu nasema ya kwamba tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki. Lakini tunaendelea kusema kwamba tumebarikiwa kwa mibaraka yote ya Ibrahimu. Tumebarikiwa kwa uzao wa Ibrahimu. Tumebarikiwa katika kila jambo tulifanyalo. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu anaendelea kutukirimia. Mungu anaendelea kutuongoza. Mungu anaendelea kututia nguvu, maana tumeamini. Yaani tumeamini. Nasi changamoto iliyo kubwa sana Wakristo wa leo, tunashindwa kuamini. Hatuna laana tena sisi Wakristo. Hatuna laana za ukoo kwa sababu tumeamini. Hatuna tena kuombewa baraka ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu Yesu Kristo alifanyika mzaliwa wa kwanza ili sote tupate zile baraka za mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa mibaraka yote ya rohoni, tunazo nguvu, tunazo uweza, tunao mamlaka, tunayo na ushindi tunao, kwa sababu Kristo alishinda kifo na mauti. Na wote walioamini, anasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ni mwana wa Mungu, umeokolewa kwa neema. Paulo anasema ya kwamba hatujafanya vita tukamwaga damu tukishindana kwa ajili ya dhambi. Maana yake hakuna jitihada yoyote ya mwanadamu tuliyoifanya kwa ajili ya kupata rehema au wokovu. Ni huruma za Mungu, ni neema ya Mungu, ni msaada wa Mungu, wala hatuna jina jingine ambalo mwanadamu amepewa. Ndiyo maana watu wa Mungu, changamoto ya kuamini ni changamoto ya ajabu sana. Kristo amesema ya kwamba katika neno lake kwamba yoyote aaminie anao uzima wa milele. Japokuwa nitakufa lakini nitaishi kwa sababu ninao uzima wa milele. Kama Kristo alikufa na kufufuka, Roho Mtakatifu aliyefufua Kristo ndiye atakayenifufua na mimi. Kwa hiyo ninatumaini hata baada ya maisha haya. Ninatumaini hata baada ya maisha haya kupita. Yesu Kristo anaendelea kutuagiza ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ndiye Adonai, Mungu, msaada wetu wa karibu ni yeye. Mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huwezi kumwelewa Mungu, huwezi kumwona Mungu, bali unaweza kumwamini. Unaweza kumwamini. Askari huwa wanaamini ile amri ya mkubwa, na pasipo kuhoji wanatenda. Wakiwa vitani, wakiambiwa lala chini wanalala, simama wanasimama, njoo wanakuja, nenda wanaenda. Ndivyo maisha ya Wakristo yanavyotakiwa. Tuliamini neno lake likisema hiki kibaya tuache, tuache kuuliza uliza, tuache kujajijaji wai kibaya hivi na hivi. Acha hayo mambo. Hebu amini kile kitu ambacho Mungu anakwambia fanya mwanangu. Anachokwambia fanya. Amekwambia wewe umebarikiwa, huna laana. Amini kwamba huna laana za ukoo. Amini ya kwamba umebarikiwa kwa mibaraka ya Ibrahimu. Amini ya kwamba wewe ni mtakatifu. Umeokolewa kwa damu ya thamani, damu isiyoharibika, damu yenye ukombozi, damu ya uzima, damu ya upatanisho. Maana yake umeokolewa kwa neema, kwa huruma za Mungu. Kwa hiyo amini, amini ya kwamba wewe unatembea katika ushindi. Dhambi haina nafasi mbele zako. Amini ya kwamba wewe ni Alfa, wewe ni Mungu kamili. Amini ya kwamba wewe ni Mungu kamili, una uweza na nguvu za kifalme. Umekubalika, umepewa nguvu za kifalme mabegani mwako. Tembea katika ushindi, tembea katika uzima. Mwanafunzi, amini ya kwamba wewe umebarikiwa. Amini ya kwamba unachokisomea kimebarikiwa. Amini ya kwamba popote utakapokuwepo pamebarikiwa kwa sababu ya wewe. Wewe unaye Kristo ndani yako. Wewe unao uzima ndani yako. Wewe unazo nguvu ndani yako. Tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme. Uweza wa kifalme uko mabegani mwetu.
Watu wa Mungu, changamoto ya kutokuamini ndiyo changamoto kubwa sana, lakini uungu wa Kristo, nguvu za Kristo, uweza wa Kristo upo, na Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye ushindi. Ni Mungu anayesimama katikati ya waamini na ni Mungu anayeketi katikati ya utukufu. Ni Mungu Mwokozi na mponyaji, ni Mungu mwenye nguvu sana. Matendo yake yanashangaza. Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, yeye alikuwepo, na amesema katika neno lake ya kwamba hakuna gumu mbele zake. Kama milima yayeyuka mbele zake, kama bahari yakaushwa, magonjwa mbalimbali Mungu anaweza kuyatibu, anaweza kufanya. Amini. Ukishaombewa, ukishaambiwa, amini. Amini ya kwamba siku ya leo Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa ndani ya maisha yako. Amini ya kwamba siku ya leo mambo yako yanakwenda vizuri. Amini ya kwamba Mungu anakwenda kubariki kazi za mikono yako. Amini. Amini ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Amini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Amini ya kwamba unao uzima na mamlaka na uweza. Unaweza ukaamuru kwamba hili gonjwa toka. Amini ya kwamba wewe unatakiwa kuhubiri injili kwa wengine. Amini ya kwamba wewe ni kiumbe ambaye unatakiwa kuhubiri injili kwa wengine. Amini. Uaminifu kwa Mungu ni jambo la pekee sana. Basi watu wa Mungu, ni hicho tu ambacho nitaka tushare siku ya leo. Nikutakie asubuhi njema, asubuhi yenye ushindi. Enenda ukiwa umebarikiwa katika kazi zako zote. Hakuna tena magonjwa wala uchawi juu ya nyumba ya Israeli. Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Nikutakie wakati mwema na kazi njema na siku njema. Amen.
Uinuliwe Mungu, shukuriwe Baba, nimefika hapa ni kwa neema yako. Uinuliwe Mungu, Eti ni nani kama wewe? Shukuriwe Baba, nimefika hapa ni kwa neema yako. Katika safari ya imani mengi yanatokea, kuuziwa bila kutukanwa na kukatishwa tamaa, lakini ashukuriwe Mungu asiyetuacha tuangamie, na yote tunayopitia ushindi anatupa. Ukiangalia Januari kichwa kiliwasha, Februari, Machi, April ametutetea. Mei, Juni, Julai Yesu alisimama na mimi. Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba mpaka Disemba. Wengi wamekufa kwa ajali, wengi wameumizwa wakafa, lakini Mungu kanihifadhi. Sio kwamba nimemlipa chochote. Jamani, ni neema ya Yesu jamani, imenihifadhi mpaka leo. Sijui nimrudishie nini Mungu Yesu wangu zaidi ya kuinua. Uinuliwe Mungu, shukuriwe, shukuriwe Baba. Nasema nimefika hapa.
Lakini Mungu anatuokoa na hayo yote. Hatuogopi mateso, hatuyasifii, tunamsifu Yesu tu. Mateso ya kijana ita jina la Yesu. Nakwambia mateso sitakusifia kamwe, nitamtukuza aliyeniokoa. Kwani wakina Paulo mitume walipitia, Petro alipitia, Yakobo alipitia, Yohana alipitia nayo mateso, lakini wote walishinda. Ninajua na mimi nitashinda. Siku hizi za kumaliza mwaka nimekuja kumpa Mungu shukrani yangu. Naomba upokee Baba, naomba upokee, pokea shukrani zangu, pokea zote nakupa Baba, nakupa zote, pokea wewe Mungu. Sijui nifanyeje ili ukubali. Natamani kugusa moyo wako, ni ubariki sana.
Uinuliwe Mungu,
Pokea Baba, pokea
shukuriwe Baba,
kutoka vilindi vya moyo wangu,
nimefika
nakupa shukrani yote Baba,
ni kwa neema yako.
Nisingeweza bila wewe
Uinuliwe,
nasema ukweli, nisingeweza, nisingeweza.
Shukuriwe Baba,
Kuna wakati nilikataliwa mimi,
nimefika
lakini umenitetea wewe Mungu,
ni kwa neema yako.
Maisha haya ninayoishi
ni kwa sababu yako,
sina maisha bila wewe,
ni kwa sababu yako,
kuishi kwangu ni Kristo,
ni kwa sababu yako,
kuishi kwangu ni Kristo,
ni kwa sababu yako,
naishi Yesu duniani,
ni kwa sababu yako,
sina maisha bila wewe
ni kwa sababu yako,
unanitetea kila kona, ndio maana,
ni kwa sababu yako,
ndio maana nimekuja kukushukuru,
ni kwa sababu yako tu.